Kuridhishwa kwao na hatua ya chama cha ODM kubuni kundi maalum la walemavu maarufu kama ODM Disabled League, wakisema itasaidia kuhakikisha wanatoa nafasi muhimu za uongozi siku za usoni. Wawakilishi wa Taita Taveta wamehakikisha kuwa watafuata msimamo wa chama cha ODM kuunga mkono ripoti ya upatanishi nchini BBI.
Zimefanyika. Na saa hizi mwenye amechaguliwa hii ligi isimame kabisa. Dudu njoo. Tukifanya mambo ya maelezo saa hizi sisi.
Mungu wakati anamleta Yesu alijua kuna Pilato na Herode ambao walikuwa matajiri, walikuwa wafalme, lakini akamchukua Yesu ambaye alizaliwa katika zizi la ng'ombe. Ina ishara tosha ya kusema kuwa mlemavu, mtu wa chini, anaweza kuwa kiongozi bora. Kwa hivyo msiogope, wakati ni sasa, kama si sasa ni tayari sasa hivi.
Tumekuja ku rubber stamp hii function tukiamini kwamba huu uongozi wa watu wanaoishi na disabilities utaheshimika, utatambulika na maono yao yatatekelezwa kulingana na vile wanavyotaka. Kukiwa na chochote kile ambacho kinahusiana na hii team, you know their leader. Get in touch with her.
Na tukiwa na katiba ambayo ni imara itatusimamia leo na kesho na baadaye, si ndio? Kwa hivyo tuombe kwamba kwa sababu baba amesema yuko tayari na sisi kutusupport kufanya kila jambo, basi awe tayari pia kupokea maombi yetu yale ambayo tunataka katika BBI yarekebishwe kidogo, kwa sababu tukisema tutaenda hivyo tusikubali hivyo kwa urahisi.
Katika misimu yote miwili ya election tumeweza kupigania mpaka kwa maandamano, tukienda mpaka High Court na mwishowe tunaenda kushindwa, maanake kuna watu ambao wana hela zao za kuweza kuchukua hata advocate wa kuweza kusimama hata kotini. Lakini hii siku ya leo inatuonyesha kwamba baba ameweza kututambua kama disabled, na ni njia haswa imeweza kukua kama ukombozi kwa walemavu.
Bila mshikamano sisi tutakuwa hatuko mahali, na tunashukuru sana ODM kwa kutukumbuka sisi, na tunashukuru kwamba Taita Taveta tutakuwa na muungano mzuri na hatutarudi nyuma kwa hili swala. Sisi tuko mbele na tuko mbele sana.
Mtazamaji, hizi zimekuwa taarifa za KTN leo wikendi, kuletewa nami Ali Manzu. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Kesho pia ni siku panapo majaliwa. Kumbuka taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 hii leo usiku, ambapo pia kutakuwa na mahojiano na waziri wa afya Mutahi Kagwe. Endelea kuwa nasi.